Hujambo mpenzi mtazamaji na karibu katika taarifa zetu za mambo, lakini kama ada tupate vidokezo kwanza. Wakazi wa Bamburi walalamika hali mbaya ya barabara. Kamati ya kumchunguza katibu wa serikali Kilifi yapata pigo. Na michezoni, Liverpool yaishinda Bournemouth. Karibu mtazamaji na usikose kuungana nami hadi tamati mwa taarifa zetu. Naitwa Khadija Mwinyi. Kwa muda mrefu sasa barabara ya kuelekea Bamburi imekuwa katika hali mbaya, huku wakazi wa eneo hilo wakisema kwamba ahadi za kuitengeza barabara hiyo kutoka kwa viongozi wa sehemu hiyo hazijatimizwa. Aisha Mwajumla amezuru eneo hilo siku moja tu baada ya serikali ya kaunti ya Mombasa kuzindua vifaa vya kutengeza barabara na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Hii ndiyo hali halisi kwa wakazi wa Bamburi wanavyofika majumbani mwao kila siku. Ni barabara inayowasafirisha kutoka kazini, lakini uchovu wa kutafuta unga huongezeka na kuwa kero zaidi, kwani barabara hii ina misukosuko si haba. Madereva walio na jukumu la kuwafikisha abiria nyumbani na kazini wanasema wamechoshwa sana na barabara hii.
Tumekuwa na ma breakdown sana kwa hizi magari zetu za usafiri, mara ma spring, mara ma ball joint. Sasa hata wenyewe wanatukataza tusilete magari zao huku, kwa sababu tukileta ikifika service inakuwa cost inakuwa juu sana, ndio maana hata tunakatazwa.
Kero hii imekithiri hadi kwa wanaomiliki magari, kwani gharama ya kuyamudu magari haya imekuwa ghali kutokana na barabara hii kuwa mbovu.
Gari ndiyo huenda service, lakini kutokana na mashimo ya kila leo na mvua za kila siku, inakuwa gari hata ukienda service still inakutoka, gharama zinakuwa ni nyingi zinazokutoka, si kama ya kawaida ukilinganisha na barabara za maeneo mengine.
Fauka ya haya, mambo yanatarajiwa kubadilika hivi karibuni, kwani serikali ya kaunti ya Mombasa imezindua rasmi vifaa vya kutengeza na kumudu barabara katika kaunti hii. Gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho ameeleza kwamba hatua hii ya kununua vifaa hivyo ni miongoni mwa mikakati ya kutatua tatizo la barabara mbovu katika kaunti ya Mombasa.
Tumeamua kwamba tunataka kununua mashini zetu na tumenunua, na hivi leo tumezianzisha zianze kwenda mashinani, ili zile barabara kilomita 1000 ambazo zijaweza kuwekwa lami ama kabro tuweke mikakati ya kuzitengeneza kwa miaka ijayo, iwe hakuna shida za barabara mitaani.
Hata hivyo, hii haitakuwa mara ya kwanza kwa barabara kutengezwa hapa Mombasa, kwani barabara hizi hutengezwa wakati wa kiangazi, lakini mvua inaponyesha barabara hizi huharibika tena. Maswali yameibuka kuhusu ubora wa wenye kandarasi wanaotengeneza barabara hizi ambazo zinaharibika baada ya miezi michache. Kwa muda wa zaidi ya mwaka mmoja sasa, barabara hii ya kuelekea Bamburi imekuwa katika hali kama hii unavyoiona, na ni jana tu ambapo serikali ya kaunti ya Mombasa ilizindua vifaa vya kutengeneza barabara. Swali ni je, barabara kama hizi zitakuwa na mabadiliko yoyote? Aisha Mwajumla, Pwani TV, habari za Mwambao.
Na tukielekea katika kaunti ya Kilifi ni kwamba kamati iliyochaguliwa na bunge la kaunti hiyo kumchunguza katibu wa serikali ya kaunti ya Kilifi imepata pigo baada ya mwakilishi mmoja wa wodi ambaye ni mwenye ushahidi mkuu kukataa kutoa ushahidi wake mbele ya kamati hiyo. Kamati hiyo iliundwa ili kuchunguza madai mbalimbali kuhusu utendakazi wake kama vile kuajiri wafanyikazi bila kufuata sheria. Hata hivyo, kamati hiyo iliundwa ili kukusanya ushahidi na baadaye kuwasilisha ushahidi huo bungeni. Mwakilishi wa wodi ya Ganze Jafet Nzaro amedinda kutoa ushahidi wake baada ya mwenyekiti wa kamati hiyo kukatazwa kurekodiwa kwa ushahidi Wake na waandishi wa habari. Nzaro ameongeza kwamba hana imani na kitengo cha wanahabari katika bunge la kaunti ya Kilifi.
Kamati hii ambayo imeniita ni ile kamati ya bunge ambayo iliundwa ili ichunguze kwamba county secretary wetu wa Kilifi County alipatikana na atapatikana na utumiaji ubaya wa mamlaka yale yake ambayo alipewa. Na hiyo komiti sasa ilianza kufanya kazi zake, ikasimamishwa kidogo hapo katikati kwa sababu county secretary alienda kotini, lakini ile kesi ya koti tukaishinda. Ndio maana sasa hii kamati sasa inaanza kuendelea kufanya uchunguzi wake, na ilikuwa nifanye uchunguzi wake kufikia tarehe 26 mwezi huu iwe ipeleke ripoti yake kule bunge, lakini sasa sijui watafanya nini kwa sababu huo ndio ushahidi ambao nilikuwa nipeane hawajapokea, kwa sababu mimi siko tayari kupeana ushahidi bila ile press team ambayo nataka wa record hizi vitu ambazo nitakuwa naongea pale.